69 Media Exclusive Update.
Asante sana ndugu waandishi wa habari kwa umoja wenu kwa kufika hapa kwa mara nyingine. Nawashukuruni sana. Nashukuru hivi kwa sababu mmekuwa ni moja kati ya watu ambao mnanisupport sana. Nikiita press zinakuja mic za kutosha kuonesha kwamba tuko pamoja na wewe. Kwenye hili mimi nashukuru sana. Nashukuru pia kwa watu wote ambao kila bidhaa tunayoileta mbele yao wanaipokea na tunaenda nao pamoja. Mara nyingi nimekuwa nikijitokeza kwa ajili ya kutambulisha bidhaa za watu, lakini leo hapa Serena Hotel hatutambulishi bidhaa za watu wengine tu, lakini tunatambulisha bidhaa tunazomiliki. Kama tulivyokuwa tunamiliki 7 Media ambao ndani yake kuna online TV ambayo ni 7 Media yenyewe, na pia kuna 7 Comedy ambayo tumekuwa tunafanya matamasha ya comedy, nyinyi ni mashahidi. Lakini ndani ya 7 Media kuna 7 Agents ambao tunapokea kazi kutoka kwenye makampuni mbalimbali kwa ajili ya kutafuta influencers. Lakini kuna 7 Production ambao ni studio ambao wimbo wangu wa First Time in America nimerekodi kwenye studio yangu mwenyewe. Ina maana ni wimbo wangu wa kwanza kurekodi kwenye studio yangu mimi mwenyewe. Na vitu vingine vingi kuna vinafanyika ndani ya 7 Media. Lakini leo nawaletea mkaa wa kisasa unaitwa Alka Charcoal. Alka Charcoal. Alka Charcoal ni mkaa ambao unaendana na maamuzi ya dunia. Dunia this time inahitaji tunasema usafi wa mazingira. Sio mazingira ya chini tu, lakini mpaka mazingira ya hali ya hewa kwa ujumla. Kumekuwa na lundo la watu wanafariki kwa sababu ya kutumia nishati ambayo sio salama. Tunasema mkaa, gesi, moshi wa mkaa, moshi wa kuni unaua mamilioni ya watu. Nimeangalia kwenye takwimu, zaidi ya watu milioni 40 wamefariki kwa sababu ya kutumia mkaa ambao ndani yake, ndani ya moshi wake kunakuwa kuna sumu inaenda kudhuru afya ya binadamu. Sasa kwa kuonesha ukuaji, sio tu kuwa influencer, lakini ni kushiriki moja kwa moja kwenye kutengeneza, kusambaza na kupata faida, lakini pia kuokoa maisha ya Watanzania wenzangu. This time tumeingia mkataba na kampuni ambayo tunasaidiana mimi na yenyewe kutengeneza mkaa wa kisasa, ambao mkaa huu ukiuangalia kwenye box hapo utagundua namna ambavyo tumezoea kuona mkaa unapakiwa ni tofauti kidogo. Naomba utoe box ya juu. Sogea. Umeona bana? Naomba futa kidogo hapo. Utaona ni kitu tofauti. Ni tofauti kwa sababu moja, sababu ya kwanza ni kwamba packaging yake. Unashangaa nini ndugu yangu? Ukiangalia packaging yake, angalia, tumezoea kuona mkaa ukiwa umepakiwa kwenye magunia, lakini this time around tunao mkaa ambao umepakiwa hivi mnavyoona. Naona kuna box lingine linakuja pale. Naomba nipate box lingine. Leta huku mbele. Samahani kama mamangu. Tumezoea kuona mkaa unapakiwa kwenye magunia, mkaa Umepakiwa katika mfumo ambao ni uchafu, lakini mkaa huu unao uwezo wa kuweka kwenye V8 boksi zako kadhaa na zikaondoka. Naomba hizo boksi ziletwe hapa mbele chap chap kidogo. Kwa sasa Watanzania tunataka wahame kwenye kutumia mkaa ambao una madhara makubwa sana kwenye afya zetu, kisha waje kwenye mkaa wa kisasa. Shusha hiyo hapo Faki, Faki ondoa hiyo. Watoke kwenye mkaa ambao una madhara makubwa na waje kwenye mkaa wa kisasa unaitwa Alka Charcoal. Na nitawatajia sifa zilizopo kwenye huu mkaa. Kwanza, hauna cheche. Haya mambo tu unaweka cheche kwenye mkaa wa Alka Charcoal, hauna cheche hata kidogo. Lakini pili, ukiuwasha huu mkaa, tofauti yake na mkaa wa kawaida ni mara 3 mpaka 6. Masaa 3 mpaka 6 ukishawasha wenyewe unapika tu, hauishi kwa masaa 3 mpaka 6. Kwa unagundua kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mkaa ambao tulikuwa tunautumia na mkaa ambao nimewaleteni this time around. Lakini sifa nyingine, packaging, namna ambavyo umepakiwa. Niwaambieni, hii kwenye V8 mtu mwenye suti akishika hivi, siwezi ukajua labda kashika biskuti au nini, lakini huu ni mkaa. Packaging, namna ambavyo umetengenezewa mfumo ni mfumo ambao hauwezi kuchafua. Ndio maana mtu yoyote anaweza kaa na gari yake ndogo tu akachukua boksi zake 2 au 3 akaenda kutumia nyumbani bila kuchafua gari, bila kuchafua mazingira. Sio mazingira ya nje tu, hata nyumbani kwako hakuna vumbi, hakuna nini. Naomba nichukulie pisi kadhaa niwaonyeshe jinsi una muonekano wake. Unaitwa Alka Charcoal. Lakini sifa nyingine ya mkaa huu ni namna ambavyo una uwezo wa kulinda afya, kwa sababu hauna moshi kabisa. Sio kama una moshi kidogo, hakuna moshi. Alka Charcoal, huu ni mkaa wa kutengeneza, mkaa ambao umetengenezwa katika mfumo wa kutochafua mazingira. Watu wengi wamekuwa wanatumia mikaa ambayo madhara yake ni makubwa sana, makubwa kiafya, makubwa kiuchumi, madhara yake ni makubwa katika dunia yetu ya sasa. Nimewaambieni watu zaidi ya milioni 40 wameshafariki dunia kwa sababu ya kutumia nishati ambayo sio salama. Sasa mimi, samani mzee, ungeweza kutoka nje kidogo mkaongelea nje. Sasa mimi ninachokifanya, naungana na matakwa ya dunia kwenye kuleta nishati salama kwa binadamu, na ndio maana nimeshirikiana na wenzangu kuleta Alka Charcoal. Kuna kitu kingine nimesahau ambacho kwenye sifa.
Sifa ya ni boksi. Ili boksi lina ujazo wa kilo 10 na humu ndani zinakaa hizi pisi 36.
Yeah. Okay. Sio kama mnanielewa. Na kumbuka nilishawaambia kwamba mkaa huu unawaka mara 6 ya mkaa wa kawaida, mara 6. Sio kama mnanielewa. Mara 6. Kwa hiyo kama ni maharage, ina maana yale mambo eti kaongeze mkaa. Ukiwa na Alka Charcoal hamna mambo kuongeza mkaa. Ukiweka umeweka, maharage yameiva. Uongo mama?
Kweli.
Na ndo maana mimi kama mmiliki nimetenga boksi 300 Ambazo nitazipeleka kwenda kuzigawa bure kwenye sehemu zenye watu wa mkusanyiko wa watu wengi. Mfano, kwenye nyumba za wenzetu watoto mayatima tutawapelekea, kwa sababu tunajua wana matumizi makubwa ya mkaa, wana matumizi makubwa ya kuni. Sasa tunawatoa kwenye kuni, tunawatoa kwenye mkaa wa kawaida ambao ni hatari mpaka kwa afya za watoto, tunawaleta kwenye Alka Charcoal. Hapa ndo sehemu ambapo tutakutana nao. Lakini pia tutatoa mfano hapa hapa. Naomba nanili. Tutatoa mfano hapa hapa kwa namna ambavyo moto ukiwaka umewaka. Alka Charcoal. Baba Levo. Hawa vijana wataniweza kwa kweli. Naonea huruma sana. Niko kwenye Alka Charcoal. Sasa hivi naungana na dunia. Naomba mniletee jiko. Tunapika hapa maharage tuone. Mpaka presi inaisha maharage yameiva. Alka Charcoal. Mimi naomba ndugu waandishi wa habari muendelee kuniunga mkono, kwa sababu nyie mlinitengeneza nikakua. Nimekuwa katika level ambayo this time naungana na dunia kwenye kuokoa maisha ya watu. Mimi nilikuwa sitegemewi, hata nyumbani kwetu nilikuwa ni mtu ambaye nikitaka kuongea chochote, kaa kimya, acha wenzako waongee. This time dunia inanisikiliza katika namna moja au nyingine kuokoa maisha ya umma kwa kutumia Alka Charcoal. Alka Charcoal ni mkaa wa kutengeneza ambao unaenda kuokoa maisha ya mamilioni ya watu hapa Tanzania. Ukikutana na mtu anatumia kuni, ukikutana na mtu anatumia mkaa wa kawaida, jua kwamba anahatarisha maisha yake, kwa sababu moshi unaotoka kwenye kuni, moshi unaotoka kwenye mkaa wa kawaida, madhara yake ni makubwa sana kwenye afya ya jamii. Alka Charcoal ndio shimo, ndio mchongo, ndio njia nyingine mpya ya kuweza kutusaidia kuokoa maisha ya umma ambayo ilikuwa inateketea kwa sababu ya moshi wenye sumu. Narudia, nimetoa box hizi ambazo kila box moja ina piece 36, ambazo hizi box hii box moja lina uwezo wa kufanya kazi kuliko yale magunia ya lumbesa. Maana kuna magunia yale lumbesa, yale magunia ya lumbesa matatu kwa boksi moja. Kwa hauna haja ya kwenda kununua lumbesa kwenye mabaskeli. We nunua hizi boksi zako tatu, weka ndani, uone utaweza kutumia mpaka miezi mitatu, miezi minne. Boksi 300 naenda kuzigawa kwa watoto yatima kwenye sehemu zenye mahitaji makubwa ya mkaa na kuni. Naenda kuwagawia ili wawe moja kati ya mabalozi wa kutumia mkaa ambao umepakiwa vizuri lakini unawaka kwa muda mrefu. Alka Charcoal. Sijui kama kuna chochote mama ambapo tunataka kuongezea.
Umemaliza?
Nimemaliza sifa hizi hapa. Unatunza mazingira kama nilivyowaambia, mazingira yetu ya chini na ya juu, tunasema hali ya hewa haina moshi, lakini pia packaging yake kama mnavyoona jinsi ilivyo, lakini unawaka mara masaa matatu mpaka sita zaidi. Yani kama mkaa wa kawaida ulitakiwa uwake lisali moja, hapa sisi huo mkaa utadumu bila kuisha kwa masaa 6 zaidi ya mkaa wa kawaida. Alka Charcoal. Lakini hauna cheche. Nimwambieni kuhusiana na namna ambavyo hauna cheche yoyote, kusema kama utakuwa unatatalika ndani, hakuna. Mara kuna mikaa mingine mara unasikia huu mti utakuwa ulitambaliwa na nyoka kwa sababu ya cheche, lakini hapa hamna cha kutambaliwa na nyoka Wala nini. Huu ni mkaa ambao wenyewe umetengenezwa kwa material ambayo yana uwezo wa kuzuia cheche. Kiasi kidogo kinatoa nishati kubwa, ni kwa sababu huu unawaka kama gesi. Mkaa huu unawaka kama gesi. Kwa hiyo zile centigrade za kuchoma inachoma kama gesi, na mnajuaga gesi inachoma mpaka chuma kinaungua kinayeyuka. Hapa kwenye Alka Charcoal ni gesi. Hauna moshi kabisa, hiyo nimeshazungumza. Ni salama kwa afya, na nimezungumza namna ambavyo mikaa na kuni zilivyokuwa ni hatari kwa afya za binadamu, lakini umefungashwa kwenye boksi zuri na nyinyi ni mashahidi. Mimi hapa nikibeba hivi, mtu sasa akajua nimebeba biskuti, kumbe huu ni mkaa. Mtu sasa akajua nimebeba pipi, kumbe huu ni mkaa. Namna ulivyofungashwa katika boksi ambalo kiuhalisia kwa namna moja au nyingine unaonesha usalama na usafi wa hali ya juu. Ndio maana nimesema hata mtu mwenye V8 sasa hivi unaweza ukamtuma mkaa. Usimtume mtu mwenye V8 mkaa akakwambia taubebaje, hapana. Huu anaweka siti ya mbele na anaweza kwenda nao popote pale. Alka Charcoal. Na waomba wa Tanzania, na waomba wa Afrika, tuungane kwenye kusafisha mazingira ya dunia yetu. Tuungane kwenye kulinda afya za watu wetu. Tuungane kwenye watu ambao tumejitolea kwa namna moja au nyingine kuisaidia dunia kuwa sehemu salama ya kuishi kwa kusafisha mazingira na kulinda mazingira yetu. Alka Charcoal ni moja kati ya nembo ambayo Tanzania itakuja kuitegemea na itakuja kuipa heshima kwa sababu ya matokeo yake chanya kwa watu ambao watatumia mkaa huu. Kwa kusema hayo machache, naomba niruhusu maswali kutoka kwenu. Naomba hii ndo Alka Charcoal. Alka Charcoal. Umeona jinsi? Umeona hii? Kuna moshi hapa. Tushazoea moshi hapa, mtu ungekimbia. Alka Charcoal hii hapa. Na ukiwaka huu tunaweza tukafanya press hapa miezi mitatu. Nakwambia si Alka Charcoal hapa ndio umeshawaka hapa. Hauzimiki, ni kuunguza tu. Kwa ukipika maharage hamna mambo ya kumwambia mtoto nenda kaongeze mkaa. Hakuna kuongeza mkaa. Hapa ni wenyewe unawaka mpaka mwisho. Bwana wewekeeni hapa ili baadaye tusije tukaja kulaumiana. Oh, Baba Levo alikuwa anaongea sana na nini. Hii hapa. Alka Charcoal. Alka Charcoal.
69 Media Exclusive Update.